Habari mpenzi mtazamaji wa Sky5 Online TV, na kama ilivyo ada tunakutana katika channel yako pendwa, na kama ilivyo ada sisi tunakusogezea yale happen sehemu mbalimbali duniani na yale yote yaliyo trend katika mitandao ya kijamii. Sasa baada ya siku kadhaa kuendelea katika mfululizo wa lile sakata la Diamond na mama yake na mzee Abduli, likaonekana kama tukio fulani hivi sasa linakwenda kufifia, mambo yameshakaa sawa, kila kitu kishajulikana. Bi Sandra ameshasema kwamba Diamond yule pale sio baba yake mzazi, kwamba baba yake mzazi na Diamond ni mzee Nyange, na Diamond mwenyewe kuthibitisha kuwa yeye kweli mzee Abduli sio baba yake. Sasa sakata liliokuja lilioibuka jipya ni kwamba mama Diamond anakwenda kushitaki kwa udhalilishaji aliyofanyiwa na mzee Abduli. Anasema kwamba taarifa ambazo zimeenea katika mitandao ya kijamii au video au interview ambazo alikuwa amefanya mzee Abduli, alisema kuwa mimba ya kwanza walitoa. Anasema kwamba katika maisha yake hajawahi kufanya tukio hilo. Bi Sandra ameendelea kusema kuwa hilo swala limemuumiza sana na ni kama udhalilishaji dhidi yake. Bi Sandra anachokitaka yeye ni kwenda kusafishwa kama vile alivyochafuliwa katika media, basi njia hiyo hiyo itumike kuweza kumsafisha endapo ataonekana kuwa hana hatia. Ila yeye anaamini kwamba hajawahi kufanya tukio hilo na hatawahi kufanya tukio hilo katika maisha yake. Ni jambo baya sana ambalo analichukia. Anasema kwamba hasira zake za kuambia ukweli mzee Abdul isiyo sababu ya yeye kumchafua na kumtukana. Wenyewe wameshamalizana, ameshamaliza kuwa kusema Diamond si mtoto wake, kwa hiyo awaache na maisha yao. Habari ya kuanza kumchafua na kuongea mambo ambayo hayana maana, anasema kwamba sasa nataka akomeshe swala hilo katika vyombo vya sheria. Lakini kutokana na kauli yake hiyo, watu tena wameweza kumwijia juu na wakiweza kumrushia tena matusi na lawama kwa kumwambia kwamba yeye alichokifanya kumfanyia mzee Abduli, je, sio udhalilishaji? Je, mzee Abduli alijisikiaje baada ya kuambiwa habari kama hizo? Kwa nini walimfanyia mambo kama hayo? Kwa hiyo yeye alichofanyiwa kwamba watu wanaona kwamba ni malipo kwa kile ambacho yeye amekifanyia, na wanasema kwamba alichokifanya yeye ni kikubwa kuliko ambacho amekisema mzee Abduli. Yeye ndio alitakiwa ashtakiwe kwa kufanya udhalilishaji mkubwa na udanganyifu wa kwamba yule pale ni baba halali wa Diamond wakati sio, na wanasema kuwa aliweza kuwa anachukua matumizi kwa ajili ya kumlea mtoto wakati huo sio mtoto wake. Kwa hiyo wanasema kwamba kama udhalilishaji mkubwa umefanywa na yeye Bi Sandra na sio kumtupia lawama mzee Abduli. Kwa hiyo watu wengi wameweza kumwijia juu na kuweza kumtukana, kumwambia maneno mabaya na kuweza kumtupia lawama juu ya uamuzi wake huo na kusema kuwa yeye ndio anatakiwa ashtakiwe. Basi kufikia hapa si ndio tunafikia mwisho wa kusogezea habari hii, na kama leo ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinapostiwa kutoka katika channel hii.